Pablo ana wachezaji wa kutosha wa kuweza kuchagua kikosi chake jinsi gani ya kudili na Berkane. Na nafikiri Berkane wanapenda sana kucheza short passing wakiwa wanaanza build up kuanzia chini, na inategemea nini Pablo ambacho anakihitaji, kwa sababu hakuna njia moja ya jinsi gani ya kukabiliana na watu ambao wanaanza mashambulizi kuanzia chini. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti, inategemea naye yuko comfortable katika njia ipi. Kuna ambao unaweza ukapress kuanzia juu, especially kwa labda masenta back wawili wasipokee mpira, ama ukawaacha wale masenta back wawili wapokee mpira, lakini ukafunga zile njia za mafullback wasichukue mpira, ukatengeneza mtego kwenye midfield kwamba akipasia mpira kwenye midfield wewe pale pale ndo unapoanza kufanyia pressing yako. Maanake ukiupata ule mpira kule wako wide open, kwa sababu mafullback wao wamekuwa wamesogea juu. Kwa hiyo it depends na wachezaji, kwa sababu katika kila kufanya pressing pia kuna wachezaji ambao ni pressing machine, wanajua jinsi gani ya kupress, na wanategemea katika kikosi chake katika uwanja wa mazoezi wachezaji gani wanaona wanamfaa katika kufanya aina hiyo ya pressing, ama kama atakuwa anataka kuzuia akiwa chini zaidi afu acheze kwenye counter attack, kwa sababu ana wachezaji wenye kasi, Banda, Sakho, Morrison, wote wanaweza wakafyatuka sana. Kwangu mimi nategemea pia kwenye namba 10 atachagua vipi? Atachagua runners na dribblers zaidi, mtu anayekimbia sana na kudribble, ama atachagua playmaker kweli kweli. Kwa hiyo itakuwa ni baina ya nafikiria kwa Pablo alikuwa ni Sven,
Alikuwa Steven Gomez.
nani Gomez, yes. Nafikiria itakuwa mmoja kati ya Bwalya. Kama kukiwa na Bwalya manake anataka kucontrol game possession, kwa sababu yes, lakini kama itakuwa ni wale watatu wenye kasi, Morrison, Sakho pamoja na Banda, kati yao watatu, ama kama itakuwa ni Kibu, basi atakuwa anataka atoke unyoya kweli kweli, na atakuwa labda anahitaji si zaidi ya pasi labda lazima ziwe 10, 15, 20, inawezekana pasi tatu tu Simba anakuwa wamefika mbele na kuwasubiri Berkane labda kwenye counter attack.
Akimwanzisha Bwalya. Kibu.
Kwa sababu muda mwingine ukiwa kama kocha lazima pia unapima, nina matechnician wa kutosha kupambana na timu nyingine katika possession. Kama wenyewe wana wazuri kwenye possession na wanaacha space, inaweza muda mwingine sio dhambi, waachie mpira, wakija mpaka kufika katikati ya uwanja tunawapress kwa nguvu, tukiupora maanake kuna space ambayo iko wazi. Kwa hiyo unaweza ukatumia wale viungo wako watatu washambuliaji na striker mmoja mbele. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unatoka na wachezaji wanne na mafullback wako wakiongezeka. Kwa hiyo inategemea nini anachokihitaji Pablo, kwa sababu hakuna njia moja ya kushinda mechi ya mpira wa miguu na hakuna njia sahihi na ambayo sio sahihi ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Ni yeye mwenyewe anahitaji nini. Ila ni muhimu sana kumpata Mkude ambaye yuko fiti. Yaani hakuna debate kwenye hilo.
Nungunungu.
Yes, ni muhimu.
Nungunungu alikosekana katika mechi ya kule.
Ya, mechi zote mbili za ugenini.
Yeah. Kila nikijaribu, of course sina kumbukumbu zote, lakini kila nikijaribu katika mechi za kimataifa zinazohusu Simba ambao wamecheza kwa Mkapa, nikiitafuta mechi ambayo Mkude alikuwa na performance mbaya na struggle kweli kweli.
Alikosekana.
Na struggle kuitafuta mechi ambayo imechezwa kwa Mkapa ya kimataifa.
Na Nungunungu akawa kwenye kiwango cha kawaida.
Yeye mwenyewe Mkude, achana Simba kwa ujumla, yeye mwenyewe Mkude ambaye aliperform vibaya. Najaribu kuitafuta hapa haraka haraka, sikumbuki ambapo siku namuona Mkude katika mechi ya kimataifa inayohusu Simba imechezwa kwa Mkapa akacheza vibaya. Deeper midfielder ambayo yuko chini anaweza akacontrol mechi ya miguu. Kwa kama yeye anaweza kucontrol vizuri, maana yake anakuwa amefungua mnyororo kwa Zimbwe na Kapombe, go forward, nyi sogeeni, si tutabaki huku back three, maana yake yeye pamoja na masenta back wawili. Kwa kama mafullback wanasogea juu, kwa hali halisi kabisa, kama yeye ni winga wa Berkane, uwezi ukamwona Kapombe na Zimbwe amesogea juu na ukabaki, ni lazima uta track back. Kwa hiyo ukisogea juu, manake ukisogea chini kukaba, manake Mkude anauona uwanja wote hii wote anauona vizuri, ana space ya kutosha. Na sasa hapo itategemea waliokuwa mbele yake wanacheza maeneo gani.
Ya ulinzi ya Berkane, especially yule skipa wao, yule nahodha wa Berkane, kama wakimwachia labda wampi kazi ya muda wote kugeuka huku na huku, kuwa bize.
Kuwa busy pale.
Nafikiri ni mmoja wa viungo ambaye anajua kumiliki mpira, anaweza kukaa na mpira vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye atakuwa anamshughulisha yule. Unaweza ukaikopi na kuipaste kitu ambacho aliwahi kukifanya striker wa Azam, Dube katika mechi ambayo ya Simba na Azam ilisha 2-2 pale kwa Mkapa. Nafikiri kipindi cha pili Dube alidrop kucheza kwenye namba 10. Alimpa game mbaya sana Luanga, alipata tabu sana kwa sababu alikuwa anacheza nyuma yake, lakini huko nyuma ni kama ana rotate, anaenda kushoto, kulia.